Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Katika Penzi na Wakala wa Shetani, iliyoandikwa na mtunzi Hashim Aziz. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo bado hatujajua vizuri huyu Samantha pamoja na baba yake walikuwa na kazi gani. Nilionyesha kwamba kazi ilikuwa ni kama hii, anamng'ata mtu kama love bite kimahusiano ama kimapenzi, lakini hiyo inakuwa ni mbaya zaidi. Na tumeshaona kabisa kwamba Edmund alikuwa anaelekea kuzidiwa kabisa kama mtu anayeumwa serious. Karibu sana, hii ni sehemu ya pili. Edmund akajikongoja mpaka kwenye mlango wa chumba cha jirani. Alimgongea mpangaji mwenzake ambaye huyu alikuwa ameamka haraka kutaka kujua kulikoni agongewe mlango alfajiri kama ile. Edmund, aliita jirani huyo, na huku alikuwa anaonyesha kushtushwa kwelikweli na hali ambayo alikuwa nayo kijana huyo. Nis Said Di Din na ku. Edmund alishindwa kabisa hata kumaliza kauli yake, akaanza tena kutapika damu mfululizo, na muda mfupi mbele akadondoka chini kama mzigo. Alipoteza fahamu pale pale, jambo lililosababisha jirani yake arudi tena ndani ya haraka kubadilisha nguo, kwa sababu alikuwa amejifunga taulo tu. Alitoka na kisha kuanza kuamsha majirani wengine kwa lengo la kumsaidia Edmund ambaye huyu mpaka muda ule hakuwa na fahamu kabisa. Kwani kimetokea kitu gani? Baba mwenye nyumba aliuliza vile, lakini hakuna ambaye alikuwa na majibu. Amekuja tu kunigongea mlango hapa. Nilipotoka nimemkuta kwenye hali mbaya mno. Alikuwa anatapika damu na muda mfupi baadaye ndio akadondoka na kupoteza kabisa fahamu. Alizungumza vile jirani huyo ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kumwona Edmund. Kwa hiyo tufanye kitu gani jamani hapa? Tumkimbize hospitali, hali yake inaonyesha kabisa kwamba sio nzuri. Anaweza kupoteza maisha na huku tukishuhudia kabisa. Baba mwenye nyumba pamoja na wapangaji wake walikubaliana vile. Alfajiri ile ile sasa pilikapilika zilianza. Na kwa kuwa kulikuwa na mpangaji ambaye alikuwa akifanya kazi ya udereva wa taksi na alikuwa akilala na gari la bosi wake pale pale nyumbani, ilibidi sasa taksi hiyo iweze kutumika kumsaidia Edmund. Walisaidia na kumbeba Edmund na kisha kumpakiza kwenye taksi hiyo. Muda mfupi mbele tayari walikuwa wameshaondoka, na dereva akawa sasa anajitahidi kukanyaga mafuta kwa kasi kusudi kumwaisha mgonjwa hospitali. Kwa bahati nzuri ni kwamba alfajiri hiyo hakukuwa na foleni kabisa barabarani. Dakika chache mbele wakawa tayari wameshawasili kwenye hospitali ya Mwananyamala. Alipokelewa vizuri tu na wahudumu waliokuwa zamu na kumlaza juu ya kitanda kilichokuwa na magurudumu. Haraka haraka alikimbizwa wodini. Vipi, amepatwa na kitu gani? Aliuliza vile daktari kwa mshangao kwelikweli mara baada ya kuona hali isiyokuwa ya kawaida kwenye mwili wa Edmund. Hata hatuelewi kabisa dokta, tumeshtukia tu akiwa anaanguka na kupoteza kabisa fahamu. Mungu wangu, hebu nipisheni kwanza, tokeni nje mara moja. Alizungumza pale daktari, na huku alikuwa anainua simu yake ya mezani ambayo hii ilikuwa ndani ya wodi hiyo na kisha kupiga namba fulani. Wale wapangaji wenzake na Edmund pamoja na baba mwenye nyumba walitoka nje, na huku nao walikuwa wanaendelea tu kuuliza na maswali aliyokuwa amekosa kabisa majibu. Mshtuko aliyokuwa ameonyesha daktari ulikuwa unazidi kuwachanganya kweli kweli. Wakawa wanasubiri miujiza tu, kwa sababu kwa hali ambayo alikuwa nayo Edmund chochote kingeweza kutokea. Muda mfupi mbele sasa, madaktari wengine wawili waliingia haraka haraka kwenye wodi ambayo alikuwa ameingizwa Edmund. Walisogea na kisha kukizunguka kitanda ambacho alikuwa amelazwa, na huku alikuwa anamtazama daktari mwenzao ambaye alikuwa amewaita. Sasa jamani, kuna huyu mgonjwa hapa ameletwa, lakini hali yake inashangaza sana. Inaonyesha kabisa kama ameng'atwa na nyoka ama mdudu mwenye sumu kali hivi, lakini ukiangalia jinsi jeraha lilivyo halifanani kabisa na jeraha la kung'atwa na nyoka ama mdudu. Na mbona anabadilika rangi tunakuwa mweusi kama mkaa? Alafu mbona mishipa yake ya damu mwili mzima imevimba kiasi hiki? Yaani tangu nianze kazi ya udaktari sijawahi kabisa kukutana na hali kama hii, mpaka naogopa.
Alizungumza pale daktari huyo, na kila mmoja alikuwa amepigwa na butwaa tu mara baada ya kumuona mgonjwa. Hakuna ambaye alikuwa anajua waanzie wapi kumtibu. Lakini pia mapigo yake ya moyo yako chini sana, na kadri muda unavyozidi kwenda mbele ndivyo yanavyozidi kushuka. Alizungumza pale daktari ambaye alikuwa anampima Edmund kifuani kwa kutumia kifaa maalum cha kupimia mapigo ya moyo ambayo hichi kinaitwa stethoscope. Basi atundikiwe drip za maji kwanza, wakati tu tunaendelea kuchunguza ni sumu ya aina gani iliyopo kwenye damu yake, alizungumza pale mwingine. Wazo hili likaunga mkono na wenzake. Edmund ambaye huyu bado hakuwa anafahamu akatundikiwa drip, lakini kilichozidi kuwashangaza madaktari hao, drip lilikuwa linatiririka kwa kasi kubwa kuingia kwenye mshipa yake, hali iliyoashiria alikuwa na upungufu mkubwa kweli kweli wa maji. Dakika chache mbele tayari drip la kwanza lilikuwa limeshaisha. Ikibidi sasa tundikiwe drip jingine ambalo hili nalo licha madaktari hao kujaribu kuliseti kitaalamu, lilikuwa linaendelea tu kutiririka kwa kasi kubwa mno. Kila mtu alikuwa anazidi kupigwa na butwaa kusema kweli, na huku hofu ilikuwa inaanza kuingia ndani ya moyo wa kila mmoja, kwa sababu kulikuwa na dalili zote kwamba ugonjwa ambao walikuwa nao Edmund haukuwa ni ugonjwa kabisa wa kawaida. Samantha aliendelea tu kulia kwa kwikwi chumbani kwake, na huku alikuwa amejifungia mlango kwa ndani, na huku alikuwa anajilaumu kweli kweli kwa kitendo ambacho alikuwa amemfanyia Edmund. Alikuwa anajua fika kabisa ni kitu gani ambacho kitamtokea mara baada ya saa chache tu mbele. Hata hivyo hakuwa na chochote ambacho anaweza kufanya. Alikuwa anatamani hata muda urudi nyuma kusudi arekebishe makosa yake ambayo alikuwa ameyafanya, lakini hilo halikuweza kabisa kuwezekana. Haustahili kabisa Edmund. Wewe ni mwanaume wa pekee kabisa, hustahili kabisa mateso kiasi hicho. Alikuwa anazungumza pale msichana huyo, na huku alikuwa anaendelea tu kulia. Alipotazama saa ya ukutani tayari ilikuwa imeshafika saa 10 za usiku, lakini hakuwa amepata hata lepe la usingizi. Macho yake yalikuwa yamevimba na kuwa mekundu kabisa kutokana na kulia kwa muda mrefu. Ghafla akiwa kama aliyekumbuka kitu muhimu, Samantha alikurupuka pale kitandani kwake, na kwa kuwa hakuwa amebadilisha nguo ambazo alikuwa amevaa siku iliyokuwa imepita, alichukua viatu vyake na kisha kuvishika mkononi mwake na kisha hakutaka mtu yoyote amsikie. Akafungua mlango na kisha kunyata kwenye korido ndefu mpaka sebuleni. Alifungua kwenye korido zilipokuwa zinawekwa funguo za magari. Akachukua funguo ya gari lake ambalo alikuwa anapenda sana kulitembelea, Jeep Grand Cherokee New Model. Akanyata na kuelekea kwenye mlango wa kutokea. Alipofika mlangoni aliingiza namba maalum za kufungulia mlango na kisha alifungua na funguo. Akatoka nje na kisha kuangaza huku na kule. Vipi dada, mbona mapema sana namna hii? Mlinzi aliyekuwa na bunduki akiwa amevalia sare maalum alimuuliza vile kwa mshangao, kwa sababu hiyo haikuwa ni kawaida kabisa kwa Samantha kutoka nyumbani muda kama huo. Shh, shh, shh. Njoo nikwambie mara moja, alizungumza vile Samantha na kumvutia mlinzi huyo karibu yake. Akamdanganya kwamba alikuwa amepatwa na dharura na ni lazima aondoke alfajiri kama hiyo, lakini alikuwa hataki kabisa baba yake ama mamake ajue chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Mlinzi alikuwa anatingisha kichwa kuashiria kwamba alikuwa amemuelewa. Akaingiza mkono kwenye pochi na kisha kumtolea noti kadhaa za shilingi 10,000 10,000. Haraka haraka mlinzi alienda kufungua geti. Samantha akaingia ndani ya gari lake na kisha kuliwasha, na kisha alitoka kwa kasi kubwa kwelikweli kuingia barabarani na kutokomea kabisa gizani. Alimwacha mlinzi alikuwa anahangaika tu kufungua geti. Sijui kama nitamuwahi kabla hali haijawa mbaya jamani, alizungumza pale Samantha, na huku alikuwa anatazama saa yake ya mkononi. Gari lilikuwa linakimbia kwa kasi kubwa ajabu. Bahati nzuri asubuhi hiyo hakukuwa na magari mengi sana barabarani, kwa sababu kwa mwendo ambao alikuwa anaendesha Samantha ingekuwa rahisi mno kusababisha ajali. Hakuwa anajali chochote barabarani, hata sehemu ambazo zilikuwa na matuta ama kona kali alikuwa anapita tu bila hata kupunguza mwendo. Dakika chache mbele tayari alikuwa ameshawasili nyumbani kwa Edmund. Alipaki gari pale pale ambapo alikuwa amepaki usiku uliopita na kutembea haraka haraka kuelekea kwenye chumba cha Edmund. Mazingira aliyoyakuta yalikuwa yanazidi kumchanganya, kwa sababu alikuta mlango ulikuwa wazi kabisa na huku matapishi yalikuwa yametapakaa tu kila sehemu pale nyumbani kwa Edmund. Kwa bahati nzuri alimkuta mama mwenye nyumba alikuwa nje. Alikuwa anawaandaa watoto wake kwa ajili ya kwenda shule. Alipomuuliza mwanamke huyu alimweleza vizuri kabisa kwamba Edmund alikuwa amekimbizwa Mwananyamala hospitali mara baada ya kuzidiwa ghafla.
Bila hata kuaga akalikimbilia gari lake na kisha kuondoka kwa kasi kubwa mithili ya madereva wa mbio za magari. Dakika 10 mbele tayari alikuwa ameshawasili hospitali ya Mwananyamala. Akateremka kwenye gari na kisha kuanza kutembea haraka haraka kama aliyechanganyikiwa mpaka mapokezi. Samahani nesi, naomba nikuulize, alizungumza pale Samantha, na huku alikuwa na hema mithili ya mwanariadha aliyetoka kukimbia mbio za mita 200. Japokuwa ilikuwa ni alfajiri kabisa na kulikuwa na kaubaridi ka asubuhi, lakini Samantha alikuwa anatokwa na jasho, jambo ambalo lilimshangaza kwelikweli huyu nesi ambaye alikuwa pale mapokezi. Samahani nesi, kuna mgonjwa anaitwa Edmund eti ameletwa hapa alfajiri hii ya leo. Kuna mgonjwa mmoja tu hapa dada, ameletwa alfajiri. Ngoja niangalie jina lake kama ni hilo ambalo umetaja ama la. Alizungumza vile huyu nesi, na huku alikuwa anapekua kwenye daftari kubwa la usajili wa wagonjwa ambao hao wanaingia pale hospitali. Ndio amepelekwa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi. Hali yake ni mbaya sana na madaktari wote wameelekea huko kwa ajili ya kumsaidia. Alizungumza vile nesi huyo, majibu yaliyozidi kumpandisha Samantha pressure zaidi. Samahani sana nesi, niko chini ya miguu yako, naomba uniruhusu basi na mimi nikamuone. Dada, mgonjwa ndio kwanza ameletwa na amepelekwa wodi ya wagonjwa mahututi, unataka ukamuone kusudi iwaje? Hakuna anayeweza kukuruhusu kumuona mgonjwa, wacha madaktari wafanye kazi yao, utamuona baadaye. Alizungumza vile huyo nesi, na huku alikuwa anafunika daftari hilo na kisha kuendelea tu na shughuli nyingine. Samantha akaona asipotumia nguvu ya ziada kweli Edmund anaweza kupoteza maisha muda wowote, kwa sababu mapambazuko yalikuwa yamekaribia sana, na endapo asingefanya jambo mpaka jua litakapochomoza, tafsiri yake ni kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho kabisa wa Edmund, jambo ambalo hakuwa anataka kabisa litokee. Haraka haraka sasa akaingiza mkono wake kwenye sidili yake na kutoa noti tatu za shilingi 10,000 10,000, akampatia huyo nesi na kumtaka muonyeshe wodi ya wagonjwa mahututi ilipo. Lakini dada, madaktari hawatoweza kabisa kukuruhusu. Wewe naomba nionyeshe nesi please, nikifika nitajua tu mwenyewe nitazungumza kitu gani. Alizungumza pale Samantha, na huku alikuwa anaendelea tu kuhema kwa nguvu. Nesi akazisunda zile pesa kwenye mfuko wa gauni lake jeupe na kisha akainuka akamwelekeza Samantha sehemu ilipokuwa wodi hiyo. Haraka haraka sasa akawa anatembea kuelekea wodini. Hakuwajali kabisa watu kadhaa aliokuwa anawapita kuelekea kwenye hiyo wodi. Akapita kwa kasi na kuelekea mpaka kwenye mlango, akaanza kugonga kwa nguvu kwenye mlango huu wa wodi. Dakika chache mbele, drip ya pili ambayo alikuwa ametundikiwa Edmund pale kitandani nayo iliisha kabisa. Ilibidi sasa atundikiwe drip ya tatu na hali yake ilikuwa inazidi kuwa tete. Bado madaktari nao sasa hawakuwa wanajua wafanye kitu gani. Wakati drip ilikuwa inaendelea tu kutiririka kwa kasi kuingia kwenye mashipa yake, majibu ya damu tayari yalikuwa yameshatoka. Madaktari wote wakawa sasa wanajadiliana, kwani licha kuonyesha kwamba damu ya Edmund ilikuwa na sumu kali, lakini vipimo vilikuwa vimeshindwa kabisa kuonyesha ilikuwa ni sumu ya aina gani, jambo ambalo lilisababisha wasijue kabisa dawa sahihi ya kuitumia. Kwa nini tusijaribu kutumia njia ya kujifunza kupitia makosa? Alizungumza pale daktari mmoja, wazo ambalo lilikubaliwa vizuri kabisa na wenzake wote. Haraka haraka daktari ambaye alikuwa anahusika na kitengo hicho alitoa orodha ya dawa ambazo hizi zinatumika kutibu watu walioumwa na nyoka, na kwa pamoja walikubaliana kuanza kutumia dawa moja ambayo hii ilikuwa na uwezo wa kupambana na sumu kali zaidi ya nyoka. Hata hivyo sasa, wakati dawa hiyo ikiendelea tu kuandaliwa, Edmund alianza kuonyesha dalili ambazo zilikuwa zinazidi kuwachanganya zaidi madaktari wote mle wodini. Alikuwa anaanza kutapatapa tu akiwa anarusha mikono na miguu huku na kule kama mtu anayejaribu kukata roho, na huku alikuwa anatokwa na povu ambalo hili limechanganyikana kabisa na damu puani na mdomoni, jambo lililoashiria kwamba tayari sumu ambayo ilikuwa ndani ya mwili wake ilikuwa imeshafika kwenye moyo. Kifaa maalum cha kumsaidia kupumua alichokuwa amevalishwa puani Edmund na kuunganishwa na kompyuta kilianza kupiga makelele kwa nguvu kuashiria kwamba mapigo ya moyo ya Edmund yalikuwa yanashuka kwa kasi kweli kweli na hakuwa tena na uwezo wa kupumua. Wakati madaktari wakiwa wanahangaika tu na kumsaidia Edmund, walishtuka mara baada ya kusikia mlango wa wodi hiyo ya wagonjwa mahututi waliokuwa ndani yake walikuwa wanagongwa kwa nguvu, jambo ambalo halikuwa la kawaida kabisa. Walimpuuza tu huyo ambaye alikuwa anagonga. Waliendelea tu na kazi ya kumhangaikia Edmund ambaye huyu dalili zote zilikuwa zinaonyesha kwamba yupo kwenye hatua za mwisho kabisa za uhai wake.
Walipoona mtu huyu alikuwa anazidi kugonga, ilibidi sasa mmoja wao aache kazi na kwenda kufungua. Unasemaje binti? Aliuliza vile daktari ambaye alikuwa amefungua mlango, lakini cha ajabu Samantha alimpiga kikumbo na kusababisha mlango wote ufunguke. Kufumba na kufumbua, tayari Samantha alikuwa ndani ya wodi hiyo. Mimi niko na dawa ya kumsaidia mgonjwa kupona. Naomba mniamini, ninayo dawa ya kumsaidia mgonjwa apone. Alizungumza vile Samantha, na huku alikuwa na hema kwa nguvu kwelikweli. Mikono yake alikuwa ameinua juu kama ishara ya kuonyesha kwamba hakuwa na lengo baya. Tayari yule daktari alikuwa amempiga kikumbo pale mlangoni, alikuwa ameshasogelea na kutaka kumtoa kwa nguvu, lakini alipoendelea kusisitiza kwamba alikuwa na dawa ya kumsaidia mgonjwa ambaye alikuwa kwenye hatua za mwisho kabisa kupambania uhai wake, madaktari walitazamana tu kwa sekunde chache na kisha walipeana ishara ya kumruhusu awasaidie, kwa sababu nao walikuwa wanaonyesha kabisa kwamba walikuwa wameshindwa. Aliporuhusiwa tu haraka haraka sasa akasogea mpaka kwenye kitanda ambacho alikuwa amelazwa Edmund, ambaye bado alikuwa anaendelea tu kutapatapa. Akamchomoa mpira ambao huu ulikuwa unamsaidia kupumua aliyokuwa amevalishwa puani na mdomoni, na kisha kwa kasi ya ajabu akaanza kumpuliza mdomoni. Aliendelea tu kumpuliza kwa nguvu, na mara baada ya takriban sekunde 30 za kufanya hivyo, Edmund aliacha kutapatapa. Akaendelea tu kumpuliza, na katika hali ambayo hakuwa ameitegemea, mapigo ya moyo wake yalianza kupanda. Yalipofika katika kiwango ambacho Samantha aliona kwamba ilikuwa nafaa, aliacha kumpuliza na kumvalisha tena ile mashine ya kupumulia. Alimgeuza kidogo kusudi apate nafasi ya kuiona vyema shingo yake. Muda mfupi mbele aliliona jeraha ambalo alikuwa amemsababishia mwenyewe kijana huyo shingoni muda aliyojifanya alikuwa anamtoa love bite. Haraka haraka alipeleka mdomo wake katika eneo hilo na kuanza kulinyonya jeraha la Edmund kwa nguvu. Madaktari walikuwa wanashangaa tu wakiwa hawaamini kabisa kile ambacho walikuwa wanakiona mbele yao. Urembo wa Samantha na kile ambacho alikuwa anafanya vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa. Mara Samantha akasimama na huku mdomo wake ulikuwa unaonyesha kujaa. Akachukua kikarai kidogo ambacho kilikuwa pembeni na kutema kile ambacho kilikuwa mdomoni. Madaktari walishtuka mno. Ilikuwa ni damu ambayo ilikuwa imebadilika rangi na kuwa nyeusi kutokana na sumu ambayo ilikuwa imeingia ndani ya mwili wa Edmund. Akarudia tena kwenye shingo ya Edmund na kisha kuendelea tu kumnyonya, na kisha alikwenda tena kutema kwenye kile kikarai. Alikuwa anaendelea kufanya hivyo mfululizo, na nguo ambazo Edmund alikuwa amezivaa zilikuwa zimechafuka vibaya mno kwa damu. Lakini bado Samantha hakuwa amejali kabisa. Aliendelea tu kunyonya hizo damu mfululizo. Kadri ambavyo alikuwa anaivuta ile sumu kwa mdomo wake, ndivyo ambavyo Edmund alivyokuwa anazidi kubadilika. Ile mishipa ambayo mwanzo ilikuwa imevimba kama inataka kupasuka katika mwili wake ikaanza kurudi taratibu vizuri kwenye hali yake ya kawaida. Ngozi yake ambayo hii ilikuwa nyeusi kama mkaa, nayo ilianza kubadilika rangi na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Madaktari walikuwa bado tu wanashangaa, kila mmoja alikuwa anajihisi yupo kwenye ndoto hivi. Samantha aliendelea tu kufanya hivyo mpaka kile kikarai kilikaribia kujaa kabisa zile damu. Tayari nje kulikuwa kumeshaanza kupambazuka. Lile giza la alfajiri lilikuwa linafifia taratibu na kumezwa na mwanga wa jua ambalo hili lilikuwa limeshaanza kuchomoza kwa mbali. Naomba muendelee na kazi yenu, lakini msimwambie mtu yoyote juu ya hiki ambacho nimekifanya hapa. Nitakuja baadaye kwa ajili ya kumuona tena. Alizungumza pale Samantha, na huku alikuwa anawaeleza madaktari hao kukisafisha vizuri kidonda ambacho kilikuwa kwenye shingo ya Edmund. Alichukua kile kikarai ambacho kilikuwa na damu ambayo hii ilikuwa imechanganyika na sumu mpaka nje. Akainamisha uso wake na kuondoka haraka katika eneo hilo mpaka kwenye gari lake ambapo alichukua chupa ambayo hii ilikuwa na maji, akayamwaga na kisha kumimina ile damu yote. Kama alivyokuwa ameingia hospitalini hapo, alitoka pia kwa kasi kubwa na huku alikuwa ndani ya gari lake la kifahari kama kawaida. Dakika chache mbele tayari alikuwa ameshatoka nje ya uzio wa hospitali hiyo, akawa sasa anakanyaka mafuta kwa nguvu na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu ndefu hivi. Ni lazima tu nikulinde Edmund, sijali kitakachonipata kutoka kwa baba yangu. Nahisi ninakupenda sana kutoka ndani ya moyo kabisa. Alikuwa anawaza pale Samantha, na huku alikuwa anaendelea tu kukanyaga mafuta. Muda mfupi mbele tayari alikuwa ameshawasili kwenye jumba lao la kifahari. Hakutaka kabisa kupiga honi kusudi mlinzi afungue geti kama kawaida yake, kwa sababu alikuwa anahisi babake atasikia. Alipaki gari pembeni ya geti na kisha kushuka. Alibonyeza kengele ya mlango mdogo wa geti na sekunde chache baadaye tayari mlinzi alikuwa ameshafungua mlango.
Mungu wangu, umefanya kitu gani tena? Mbona umelowana damu kiasi hicho? Mlinzi aliuliza vile, na huku alikuwa anaonyesha kupatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli. Hakujua kabisa atamjibu kitu gani bosi wake kwa kumruhusu Samantha atoke ndani halafu arejee akiwa kwenye hali kama ile. Hapana, sijaumia popote pale, wala usiwe na wasiwasi juu ya mimi. Vipi baba aliniulizia? Ni kweli kabisa hujaumia? Na hizo damu sasa zimetokea wapi? Mlinzi alikuwa anazidi kuuliza pale, na huku alikuwa anamgeuza Samantha kwa hofu kweli kweli. Niamini mimi kwamba sijaumia popote pale. Hapa nikienda kubadilisha nguo hakuwa atakayejua chochote kile. Na kuuliza kwamba baba hajaniulizia. Ulipotoka tu alisikia mungurumo wa gari akaamka na kisha kuja kuniuliza kwa nini nimekufungulia geti wakati bado hakujapambazuka asubuhi. Nikamwambia tu kwamba umepatwa na dharura. Amekasirika sana, bado kidogo alinase vibao. Alizungumza pale huyo mlinzi, kauli ambayo ilimfanya Samantha aanze kutetemeka. Alikuwa anamjua vizuri kabisa baba yake alivyokuwa mkali. Akajua kabisa lazima moto utawaka tu. Hata hivyo, kwa sababu alikuwa ameshajiapiza kumlinda Edmund, alipiga moyo konde na kisha kuingia ndani. Alitembea haraka haraka mpaka kwenye mlango wa kuingilia ndani, akaingiza namba maalum na kisha mlango huo ulifunguka. Akavua viatu vyake na kisha kuvishika. Akawa sasa ananyata kuelekea chumbani kwake, na hofu ilikuwa imeutawala kweli kweli moyo wake. Umetoka wapi? Sauti kali ya baba yake ilimshtua mno Samantha. Alijikuta viatu vyake vilikuwa vinamponyoka kabisa mikononi na kuanguka chini. Hakutegemea kabisa kama baba yake anaweza kuwa sebuleni muda kama ule. Alibaki alikuwa anatetemeka tu. Nazungumza na wewe na kukuuliza kwamba umetoka wapi muda huu? Halafu mbona uko hivyo? Nimetoka kufanya kazi ulionituma baba. Alizungumza pale Samantha, na huku alikuwa anatetemeka mwenyewe. Tayari baba yake alikuwa ameshamsogelea, akawa sasa anamtazama machoni kwa makini kweli kweli. Kazi gani muda huu? Kazi ya kafara ya damu baba. Samantha alizungumza pale uongo ambao baba yake aliushtukia mapema kabisa. Tangu lini kafara ikafanyika alfajiri? Alafu mbona unaonyesha kabisa kwamba una wasiwasi kiasi hicho, unanidanganya mimi, si ndio maana yake? Hapana baba, ni kweli. Alizungumza pale Samantha, na mzee huyu aliendelea tu kumbana na kumwambia kwamba asijaribu kabisa kumdanganya kwa sababu anaujua ukweli wa kila kitu ambacho alikuwa ameenda kukifanya. Kauli hiyo ilimshtua kweli kweli Samantha. Jana kuna kijana tulikuandalia mazingira ya kukutana naye vizuri kabisa, na kila kitu kilikwenda vizuri mpaka usiku ulipotimiza kazi yako vizuri, lakini ghafla ukabadilisha mawazo kwa sababu ya mapenzi. Umenisikitisha sana mwanangu. Unafikiri sijui kwamba umetoka hospitali ya Mwananyamala sasa hivi kumsaidia huyo kenge mwenzako asiweze kufariki? Na ni mwezi wa pili sasa hivi unaisha hujafanya kazi hata mara moja. Jana tumetumia nguvu kubwa kukutengenezea mazingira ya kufanya kazi, lakini matokeo yake umetanguliza udhaifu mbele, kazi umeacha nyuma. Haujui kwamba mapenzi ni udhaifu? Unataka utajiri wetu tulionao uishe huu? Ni kwa nini unavunja masharti? Unajua hatari ambayo iko mbele yetu kwa ujinga ambao unafanya wewe? Lakini nini wewe? Sasa kwa taarifa yako, mimi siwezi kabisa kukubali ujinga unaofanya unigharimu mimi. Kama umeshindwa kufanya kazi, itabidi wewe ndio utolewe kafara. Hujui ni kwa namna gani nimekupigania mpaka hapo ulipofika. Na kuua nakwambia, na ninakupatia saa 24 ya kwenda kumuua huyo mshenzi anayekufanya uvunje masharti. Vinginevyo damu yako ndio itakuwa ni halali yangu mimi. Alizungumza vile mzee huyu kwa ukali kweli kweli, kisha aligeuka na kutembea kwa kasi kuelekea chumbani mwake. Alimwacha Samantha alikuwa amepigwa na butwaa. Alikuwa ni kama mtu asiyeamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisikia kutoka kwa baba yake. Kwa jinsi ambavyo alikuwa anamjua baba yake, alijua kabisa kwamba endapo atafanya jambo haraka, anaweza kwenda kummaliza kabisa Edmund mwenyewe kule hospitali, kwa sababu nguvu za giza ambazo alikuwa nazo baba yake zilikuwa zinaweza kumfanya akajua kila kitu ambacho kinaendelea na kuamua nini cha kufanya. Na kama akigundua kwamba nimeshamtoa sumu katika mwili wake Edmund, Ni kweli kabisa baba anaweza kuniua mimi kama alivyofanya kwa kaka Samueli. Alikuwa anawaza vile Samantha, na huku alikuwa bado tu amesimama pale pale kwenye korido. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka. Japokuwa alikuwa anapenda sana maisha ya kifahari ambayo alikuwa anaishi kama wapo peponi kabisa, lakini Samantha bado alikuwa hakubaliani kabisa na mchezo wa baba yake wa kuwatoa watu kafara wasiokuwa na hatia. Wakati mwingine hata ndugu zake wa damu kabisa wakiwemo watoto wake wa kuwazaa mwenyewe. Alikuwa anawatoa kafara ili tu kulinda utajiri wake mkubwa aliokuwa nao. Mara kwa mara alikuwa anajaribu sana kujitoa kwenye mtego huo, lakini alikuwa anashindwa kabisa Samantha, kwa sababu baba yake alikuwa anajua kila kitu ambacho alikuwa anafanya ama kila kitu ambacho alikuwa anakaribia kukifanya na kumkwamisha kabisa. Lazima tu nikuokoe Edmund, hata kama itanigharimu maisha yangu mimi, lakini nimechoshwa kabisa na maisha kama haya. Alikuwa anajisemea vile Samantha na kutembea haraka haraka kuelekea chumbani kwake. Hakutaka kabisa kupoteza muda. Haraka haraka alivua zile nguo na kisha kukimbilia bafuni. Alioga na kisha akarudi na kuvaa baibui na nikabu ambayo hii iliuficha kabisa uso wake na kuyaachia macho tu. Alitoka na zile nguo zake ambazo zilikuwa zimelowana kabisa damu na kwenda kuzitupa kwenye pipa la taka nje. Haraka haraka alitoka mpaka nje na kumwacha mlinzi alikuwa anatingisha kichwa chake kwa masikitiko. Sekunde chache mbele, muungurumo wa gari ulisikika nje ya geti na Samantha aliondoka kwa kasi kwelikweli akiwa ndani ya gari lake. Tayari asubuhi ilikuwa imeshakucha. Barabarani kulikuwa na watu na magari mengi tu, hali iliyomzuia Samantha kuendesha gari kwa kasi kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Mara baada ya kuhangaika sana, alifika hospitali ya Mwananyamala akiwa amevalia vile vile. Alipita mpaka mapokezi ambapo ilibidi avue nikabu. Yule nesi aliyemkuta asubuhi alimkumbuka vizuri, kwa sababu muda mfupi uliopita walikuwa pamoja pia. Sasa nilikuwa na shida nyingine dadangu. Nataka mgonjwa wangu ahamishwe hospitali kwa jinsi hali yake ilivyo. Anahitaji huduma bora zaidi kuliko hapa, kwa hivyo nataka kumpeleka hospitali ya kulipia. Samantha alidanganya vile. Inabidi sasa ukazungumza na madaktari wanaomtibu. Alizungumza pale huyu nesi na kumsaidia kupita mpaka wodini ambako aliwakuta madaktari walikuwa wameshamsafisha Edmund kidonda na kumfunga vizuri. Alizungumza nao kuhusu mpango wake ambao walikubaliana. Aliandikiwa barua ya rufaa na kisha kusaidiwa kumtoa mgonjwa wodini akiwa bado hajitambui vile vile. Samantha alikuwa anashirikiza kila kitu kifanyike haraka haraka, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba muda wote baba yake anaweza kufika pale hospitali na kisha kuvuruga kabisa kila kitu. Ambulensi mpeleke mgonjwa mpaka Muhimbili. Inabidi usubiri hapa. Hapana dokta, mimi sihitaji kabisa ambulensi, nimekuja na gari langu mwenyewe. Alizungumzia vile Samantha na huku alikuwa anavaa tena ile nikabu yake na kuficha uso wake. Manesi pamoja na madaktari walisaidia na kumpakiza mgonjwa kwenye gari ya Samantha, na kisha mara baada ya hapo daktari mkuu akataka manesi wawili waongozane naye, lakini Samantha bado alikataa kabisa, jambo ambalo wote ikabidi liwashangaze. Haraka haraka sasa aliingia kwenye gari yake na kupiga stasta, na kisha aliwasha taa za mbele za gari hiyo, akaondoka kwa kasi kwelikweli hapa hospitali. Akiwa anataka kutoka na kuingia barabarani sasa, akashtuka mara baada ya kuliona gari la baba yake nalo lilikuwa linakata kona kuingia pale pale hospitali. Mungu wangu, alizungumza vile Samantha kwa hofu kubwa kweli kweli. Haraka haraka msichana huyu mrembo alibadilisha vioo vya gari yake. Alimuona kabisa babake alikuwa anavua miwani na kulikodoria macho gari hilo akiwa ni kama haamini kabisa. Aliingia barabarani na kisha kukanyaga mafuta kwa nguvu. Gari lilikuwa linakimbia kwa kasi kubwa kweli kweli. Dereva, hebu geuza gari mara moja, lile gari sio analoendesha mwanangu Samantha lile, aliuliza vile babake na Samantha. Mara baada ya gari ambalo alikuwa anaendesha Samantha kuwapita kwa kasi pale getini wakati wakitaka kuingia hospitali ya Mwananyamala. Haraka haraka dereva kaanza kuhangaika kugeuza gari na kusababisha madereva wenzake wawe wanampigia honi kwa fujo, kwa sababu alikuwa anasababisha foleni pale barabarani. Hatimaye sasa alifanikiwa kugeuza gari na kuelekea kule lile gari lilikuwa limeelekea, na huku babake na Samantha alikuwa anamsisitiza kuongeza mwendo zaidi kulifukuzia lile gari. Kwa mbali wakawa sasa wanaliona hilo gari, ambapo walipotazama namba waligundua kabisa kwamba ndilo gari lenyewe la Samantha. Mzee huyu alikuwa anamhimiza dereva kuhakikisha kwamba anaongeza kasi kusudi walifikia hilo gari.
Samantha akiwa anakanyaga mafuta na kusababisha gari liwe linakwenda kwa kasi kubwa. Alishtuka zaidi mara baada ya kuona gari la baba yake nalo lilikuwa linageuza na kuanza kumfuata kwa nyuma. Alikuwa anazidi kuchanganyikiwa mrembo huyu sasa akawa anaendesha gari kwa kasi na huku alikuwa anatazama nyuma na kwa kupitia vioo vya pembeni. Akaliona gari la baba yake lilikuwa linazidi kuongeza kasi kweli kweli na hofu ilikuwa inazidi kumjaa. Japokuwa barabara ilikuwa na magari mengi muda huu, lakini Samantha alikuwa anazidi kuongeza kasi. Akawa sasa anazipita daladala kwa namna ambavyo ilikuwa ni rahisi sana kusababisha ajali. Muda mwingine alikuwa analazimika kutanua na kutoka nje kabisa ya barabara. Madereva wengine wakawa sasa wanapunguza mwendo kusudi kuepusha ajali. Japokuwa kulikuwa na matuta makubwa kwenye eneo la Mwananyamala kwa Makoma, Samantha aliyapita matuta yote bila hata kupunguza mwendo hata kidogo. Hiyo ilisababisha gari liruke juu na kuzua taharuki kwa watumiaji wengine wa barabara. Dakika chache mbele sasa akawa ameshapotea kabisa katika eneo hilo. Ongeza mwendo dereva, ongeza mwendo, haiwezekani kabisa kushinda wakati wewe umesomea udereva kabisa. Nitakufuta kazi nyumbani kwangu. Lakini mzee, hili gari liko chini na huwezi kabisa kupita kwa kasi kwenye matuta haya makubwa kama yeye anavyofanya. Tutaharibu gari ama tutapata ajali mzee. Dereva alikuwa anajitetea vile, lakini utetezi wake haukuwa na maana kabisa kwa mzee huyo ambaye tayari kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka. Akamlazimisha dereva kusimama haraka, akateremka na kukaa mwenyewe nyuma ya usukani. Akaondoa gari kwa kasi, lakini tayari alikuwa ameshachelewa kwa sababu Samantha alikuwa ameshapotea kabisa kwenye upeo wa macho yao. Walipofika eneo la Kinondoni studio kwenye makutano ya barabara ya Mwananyamala pamoja na Kawawa, walishindwa kabisa kuelewa kama Samantha alikuwa ameelekea kulia, yani huku Magomeni, ama alikuwa ameelekea kushoto upande wa Moroko. Wakajikuta walikuwa na kwama. Mara baada ya kuendesha gari kwa kasi kubwa muda mrefu, akinusurika kupata ajali mbaya zaidi ya mara 4 ama 5. Hatimaye sasa mrembo Samantha aliwasili Mlingotini Bagamoyo, nyumbani kwa mzee Tenson Shiwinga. Huyu ni mganga wa baba yake ambaye huyu alizoea kumuita babu. Akafunga breki kali na kisha kusababisha gari liserereke na kutoa mlio uliomshtua kweli mzee Shiwinga, ambaye huyu alikuwa ndani ya kibanda chake cha miti, udongo na makuti. Akatoka na huku alikuwa amejifunga shuka jekundu na kupigwa na butwaa kweli kweli mara baada ya kumwona Samantha alikuwa anashuka kwenye gari, na huku alikuwa anahangaika kumteremsha mtu ambaye huyu alionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mgonjwa hajitambui. Samahani babu, nahitaji msaada wako, nisaidie sana, niko chini ya miguu yako. Samantha, kuna kitu gani tena mjukuu wangu? Baba amekutuma ama? Hapana babu, sijatumwa na baba, naomba nisaidie kwanza, nitakueleza kila kitu kilichotokea. Huyu hapa ni mchumba wangu, mimi nataka umsaidie kumtoa sumu. Nimemng'ata kwa bahati mbaya babu. Naomba ufanye kila ambalo linawezekana, akipona tu na kuahidi nitakupatia zawadi kubwa sana babu. Alizungumza vile Samantha, na huku machozi, jasho na kamasi vyote vilikuwa vinamtoka kwa wakati mmoja. Mzee Shiwinga alimtazama tu Samantha usoni na kugundua kwamba alikuwa analia. Akawa sasa hana namna nyingine zaidi ya kumsaidia tu. Alimsaidia kumbeba mtu huyu, ambapo kutokana na jinsi mzee huyu alivyokuwa na nguvu licha ya umri wake mkubwa, alimbeba kwenye mikono yake na kutembea naye haraka haraka kuingia ndani ya kibanda chake. Samantha akawa sasa anafuata kwa nyuma na huku baibui ambayo alikuwa ameivaa alikuwa anaiona ni nzito kama mzigo. Alikuwa anatamani atavue na kuitupa mbali, lakini haikuwezekana. Akawa sasa anaendelea tu kulia na huku alikuwa anamsisitiza mzee huyo kufanya kila ambalo alikuwa anaweza ili kumsaidia kijana huyo. Mara baada ya kumwingiza ndani ya kibanda chake ambacho kilikuwa kimejaa matunguli, pembe, kwato, mikia pamoja na ngozi za wanyama mbalimbali wa porini, mzee huyu alimlaza juu ya ngozi ya chui ambayo hii alikuwa anaitumia kuwatibia wagonjwa wake. Akachukua kibuyu kimoja na kisha kukitingisha kwa nguvu, na kisha alifungua ambapo kilitoa gesi kama soda inayofunguliwa. Akanywa dawa ambazo zilikuwa ndani yake na kisha alianza kumnywesha mgonjwa wake kwa kutumia mdomo wake, na huku mkono mmoja alikuwa anatumia kufungua bandage kwenye jeraha la kung'atwa ambalo hili lilikuwa shingoni kwa Edmund. Mara baada ya kumnywesha sasa alichukua kibuyu kingine kilichokuwa na dawa na kummwagia juu ya jeraha. Akaanza kuliminyaminya na huku alikuwa anatamka maneno ambayo Samantha hakuwa anaelewa kabisa yalikuwa ni maneno gani. Sekunde chache mbele mganga huyu alitoka mbio, na aliporejea alikuwa na majani kadhaa mkononi mwake ambayo haya aliyatafuna haraka haraka mdomoni na kuanza kutemea mwili mzima. Anaitwa nani? Anaitwa Edmund.
Alizungumza vile Samantha na huku alikuwa anajifuta machozi. Mganga huyu alianza kulitaja jina hili la Edmund na huku alikuwa anachanganya na maneno mengine ambayo hayakuwa yanaeleweka kabisa. Aliendelea tu kuchakarika akiwa anatumia karibu vibuyu vyote ambavyo vilikuwa na dawa. Muda mfupi mbele wote walishtuka mara baada ya kusikia Edmund alikuwa anapiga chafya mfululizo na kisha alifumba macho. Oh, Edmund wangu jamani, siamini kabisa. Alizungumza vile Samantha na kuanza upya kwangu akilio na huku alikuwa anamkumbatia Edmund kwa nguvu. Bado Edmund alikuwa amepigwa na butwatu. Alikuwa anashangaa shanga akiwa hajielewi kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Samantha, alizungumza vile Edmund kwa taabu kweli kweli, na huku alikuwa anajaribu kuinuka, lakini maumivu makali ya shingoni kwake yakamfanya arudi tena pale pale chini. Ni kitu gani kimetokea? Na hapa ni wapi? Aliuliza vile Edmund kwa taabu, na huku alikuwa anaendelea tu kushangaa. Maswali mengi yalikuwa yanapita ndani ya kichwa chake. Hapa tupo kwa mganga Edmund. Naomba nisamehe sana kwa yote yaliyotokea, nitakueleza kila kitu kilichotokea. Alizungumza pale Samantha na huku alikuwa anaendelea tu kulia mwenyewe. Ilibidi sasa mganga msogeze pembeni kwa sababu bado alikuwa na kazi kubwa ya kuendelea tu kumhudumia. Samantha alikubali tu kusogea pembeni, lakini bado alikuwa akiendelea tu kulia kwa uchungu. Mganga Shiwinga aliendelea tu kumfanyia dawa Edmund, na mara baada ya takriban masaa mawili kupita, Edmund alikuwa na uwezo wa kuinuka mwenyewe na kukaa vizuri tu, japokuwa bado alikuwa analalamika maumivu makali. Una bahati sana kijana, kwa sababu tayari ulikuwa umeshafariki wewe. Ni kama miujiza tu yani. Umshukuru sana huyu binti Samantha huyu, kwa sababu asingekuaisha pengine tungekuwa tunazungumza mengine sasa hivi. Alizungumza vile mganga Shiwinga wakati akiwa anaendelea tu kumkanda Edmund jeraha lake. Samantha, Edmund aliita vile. Haraka haraka msichana huyu aliyekuwa amekaa juu ya kiti cha miguu mitatu akiwa amejikunyata mwenyewe aliinuka na kisha kumsogelea Edmund. Alimbusu kwenye paji la uso wake na kisha alikaa juu ya ile ngozi ambayo hii alikuwa ameikalia Edmund. Unajisikiaje kwa sasa mpenzi wangu? Bado shingo inauma sana. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kimetokea Samantha? Halafu ni kwa nini jana uliondoka ghafla nyumbani kwangu kama vile? Na ni kwa nini ukaniumizia shingo yangu kiasi hiki? Ni kwa nini? Mbona nakuwa sielewi kabisa kitu ambacho kinaendelea. Na hapa nimefika vipi? Na ni kwa nini mganga anasema kwamba nilikuwa nimeshakufa? Edmund aliuliza vile maswali mengi mfululizo akionyesha kuchanganyikiwa kabisa. Samantha alishusha pumzi ndefu na kumtazama Edmund usoni. Naomba nisamehe sana kwa kilichotokea Edmund. Halikuwa ni kusudi langu mimi kufanya kama vile. Najua itakuwa ni vigumu sana kuniamini, lakini naomba uelewe kwamba nimelijua kosa langu na nimeamua kukulinda kwa sababu naamini wewe ndiye utakayenitoa kwenye hiki kifungo cha muda mrefu Edmund. Mimi sijawahi kabisa kufurahia maisha hata mara moja Edmund. Usione kwamba niko hivi naonekana kwamba nina hera halafu ni mzuri, napata kila ambacho nahitaji kwa muda, ukajua kwamba ninaishi kwa furaha. Naishi katika maisha yenye mateso sana mwenzako Edmund, niko chini ya miguu yako. Naomba niahidi kama hata nikikwambia kweli bado utaendelea tu kuwa na mimi na kamwe hautoniacha. Nakupenda sana Edmund. Alikuwa anazungumza vile Samantha na huku alikuwa analia kwa uchungu maskini ya Mungu. Na alikuwa anamlalia Edmund kifuani. Machozi yalikuwa yanamtoka na kutiririka kupitia kona za macho yake mpaka kwenye mwili wa Edmund. Kwa jinsi msichana huyu alivyokuwa analia kwa uchungu. Kabla hata Edmund hajajua anataka kumwambia kitu gani, kitendo cha kushtuka na kujikuta nyumbani kwa mganga wa kienyeji na huku msichana huyu akiwa pembeni yake kilimfanya kijana wetu aamini kabisa kwamba hawezi kuwa na nia mbaya na yeye. Kwa taabu sasa alinyanyua mkono wake mmoja na kumshika Samantha mgongoni. Alimpiga kama vile ishara ya kumbembeleza na kumwambia yuko tayari kumsikiliza na atakuwa naye katika hali yoyote ile. Kauli hiyo ilimfurahisha mno Samantha. Akambusu Edmund mdomoni na kisha kuanza kumweleza kilichotokea. Alimwambia kwamba babake mzazi anamiliki utajiri mkubwa sana, lakini kwa njia zisizokuwa za halali, na kwamba kwa kipindi chote cha maisha yake tangu azaliwe Samantha ndiyo kichocheo cha utajiri huo. Sijakuelewa Samantha, unamaanisha nini kusema kwamba we ndio kichocheo? Edmund alimkatisha Samantha. Samantha ilibidi aanze kumfafanulia kila kitu kwa kina. Alimweleza vizuri kabisa kwamba wazazi wake wamepata utajiri walionao kwa njia za kishirikina na kwamba walikuwa wanawachukua watu misukure na wengine walikuwa na watu wa kafara kwa kumtumia Samantha ili kusudi utajiri wao uzidi kuchanua siku baada ya siku. Licha ya kujitahidi sana kufafanua vyote hivyo, lakini bado Edmund alikuwa hamuelewi kabisa msichana huyu alikuwa anamaanisha kitu gani. Na huku muda wote alikuwa anajihisi pengine yupo kwenye ndoto tu ya kutisha, na muda mfupi baadaye atashtuka tu na kujikuta akiwa tandale kwa tumbo amelala. Samantha alikuwa na kazi ya ziada kumwelewesha Edmund. Akamwambia kwamba tangu akiwa mdogo wazazi wake walimpeleka kwa waganga waliomwekea tego katika mwili wake kupitia sehemu zake za siri, kwamba mwanaume yeyote atakayejaribu kufanya naye mapenzi basi achukuliwe msukule na akatolewe kafara automatic kabisa. Nimeshaoa wanaume wengi sana Edmund kwa mtindo kama huo, na hata wewe pia ulikuwa ufe kwa njia kama hiyo pia. Nimekuokoa kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa maishani mwangu nimetokea kukupenda Edmund. Sijawahi kabisa kumpenda mwanaume mimi. Nimechoka kuwa muuaji mimi, nimechoka, naomba nisaidie kuondokana na hali kama hii. Alikuwa anazungumza pale Samantha, na huku alikuwa anaanza upya kabisa kulia kwa uchungu. Maelezo haya yalimshtua mno Edmund. Bado alikuwa anajihisi yupo ndotoni kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana kuamini kwamba eti Samantha alikuwa anazungumza ukweli. Inakuwa jinsi vile ambavyo alikuwa anaonekana. Na haya yote ambayo alikuwa anayasimulia vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Ni sawa tu na kwenda kuuliza spana ya baisikeli famasi. Kwa hiyo ni kitu gani kinatokea? Kwa sauti ya kukatakata akiwa haamini kabisa hii historia ambayo alikuwa amesimuliwa Bwana Edmund. Alimuuliza pale Samantha, na huku alikuwa anatetemeka mno kutokana na hofu kubwa ambayo ilikuwa imemwingia, hasa mara baada ya kuambiwa kwamba hata yeye alikuwa ni wakufa tu, lakini aliponia kwenye tundu la sindano. Samantha alimwambia kwamba anapotongozwa na wanaume wakishakubaliana vizuri kwenda kukutana kimwili, kuna dawa huwa anaitafuna muda mfupi kabla ya tendo la ndoa. Hiyo sasa inasababisha mwili wake wote uwe na sumu kali. Kwa hivyo mwanaume akitia tu dudu lake kwenye kitumbua, amekwenda na maji. Na ikitokea tu amefanya mapenzi na mimi na sumu yangu kumwingia yeye, basi inasababisha apoteze maisha ndani ya muda mfupi sana. Na mara baada ya hapo sasa kazi yote inabakia kwa baba. Alizungumza vile Samantha, na huku machozi yalikuwa yanamtoka na kamasi pia ambazo hizi zilikuwa zinamtoka mfululizo tu. Kwa sasa na mimi hicho ndicho kilichonitokea ama? Ndio Edmund. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu, haikuwa ni kusudio langu kufanya kama hivyo. Na ndio maana nimeamua kukusaidia, nimekuwa mpenzi wangu. Alizungumza vile Samantha kwa hisia kali kweli kweli. Edmund alishusha pumzi ndefu na kukosa cha kuzungumza. Ukimya ulitawala tu kati yao. Ghafla walikuja kushtushwa na kelele za mlango uliokuwa unabamizwa kwa nguvu. Mganga Shiwinga alikuwa ameingia mbio mbio na kumweleza Samantha kwamba alikuwa ameliona gari ambalo hili linafanana kabisa na gari la babake likiwa linakuja katika eneo hilo kwa mbali hivi. Mungu wangu, naomba nisaidie nitoroke na Edmund babu. Please naomba nisaidie. Alizungumza vile Samantha na huku alikuwa anaanza kuhangaika. Mzee Shiwinga akamtuliza na kumwambia kwamba isingekuwa rahisi kumtoroka babake katika mazingira kama hayo, kwa sababu hakukuwa na njia nyingine ambayo angeweza kupitia zaidi ya ile ambayo babake alikuwa akija nayo. Labda kile ambacho naweza kukusaidia mjukuu wangu ni kwenda kumficha Edmund porini, lakini jua kabisa kwamba ni hatari sana endapo akishtukia mchezo. Bila shaka babako namjua vizuri, ana nguvu za ajabu sana mjukuu wangu. Alizungumza vile mganga Shiwinga, na huku alikuwa anamuona wa Edmund pale ambapo alikuwa amelala. Haraka haraka akatoka naye na kuzunguka nyuma ya kibanda chake. Vishindo vikasikika wakati akiwa anakimbia naye kutokomea porini. Huku nyuma sasa Samantha alifuta ushahidi wote wa uwepo wa Edmund katika eneo hilo. Akawa sasa anapanga uongo wa kumwambia baba yake. Dakika chache mbele, mungurumo wa gari ambalo hili lilikuwa linaonyesha kabisa kwamba lipo kwenye kasi kubwa ulisikika nje ya kibanda cha mganga Shiwinga, Na kisha sekunde chache baadaye mlango ukawa unagongwa kwa nguvu. Huku akiwa anatetemeka kuliko kawaida, Samantha aliinuka na kisha kufungua mlango. Alikutana uso kwa uso na baba yake ambaye huyu alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli kama nyoka kobra. Ulijua kwamba sitoweza kukupata, si ndio manake? Hapana baba, nimekuja kwa babu Shewinga kuja kutibiwa. Naona mambo yangu hayaendi sawa kabisa na mimi sipendi kabisa kukuudhi baba. Alizungumza pale Samantha na huku alikuwa anatetemeka kuliko kawaida. Haikuwa ni rahisi kabisa kwa babake kuamini uongo wa kitoto ambao alikuwa anautoa Samantha, kwa sababu kwa macho yake kabisa alimshuhudia kuanzia anatoka hospitali na jinsi alivyokuwa anamkimbia alipojaribu kumfuatilia, vyote alikuwa ameshuhudia. Unanifanya mimi ni mtoto mwenzako, si ndio manake? Ni kweli kabisa baba, kama huamini kamuulize hata babu Shewinga. Yuko wapi? Amekwenda kunitafutia dawa huko nje, anarudi sio muda mrefu. Alizungumza pale Samantha, lakini baba yake hakutaka kabisa kuamini. Akamwambia dereva wake aliyekuja naye kusimama mlangoni na kuhakikisha hakuna mtu anayetoka ndani ya nyumba hii ya mganga. Akazunguka nyuma ya nyumba ya mganga na kisha kuanza kuangaza macho huko na kule kama atamuona mganga huyo. Muda mfupi mbele aliona vichaka vilikuwa vinatingishika mita kama chache kutoka pale ambapo alikuwa amesimama. Akajua lazima kabisa kulikuwa na mtu. Alipoendelea kutulia na huko macho yake alikuwa ameyakaza, alimuona mganga Shewinga alikuwa kichakani. Mganga huyu alikuwa na rondo la majani ya porini na mizizi kadhaa. Alitokeza kichakani na huko alikuwa anapiga mbinja kwa nguvu. Alikuwa anajifanya kama alikuwa hajamuona babake Samantha wala hakuwa na taarifa zozote za uwepo wake. Ni mpaka alipomkaribia ndipo sasa akajifanya alikuwa anashtuka na kumuona. Oh, ni wewe kumbe baba. Ni mimi mzee, shikamoo. Marhaba, naona umeamua kuja mwenyewe tu, umefanya jambo zuri sana. Niko na mjukuu wangu Samantha hapa. Alizungumza vile mzee huyu na huku alikuwa anampita baba yake Samantha na kumpatia ishara kwamba amfuate. Na kwa jinsi alivyokuwa anamheshimu sana na kumwogopa mganga Shewinga, zile hasira zote ambazo babake na Samantha alikuwa nazo ziliyeyuka kama siagi kikangoni. Samahani, kabla hatujaingia ndani, naomba nikuulize jambo mzee. Uliza tu baba. Mwanangu Samantha amekuja huku kwako na nani? Amekuja mwenyewe tu kama anavyofanya siku zote akiwa na tatizo lolote kwamba huwa anakuja. Ameniambia kwamba na hizi nguvu zake zimepungua kwa sababu anaona hawezi tena kufanya ile kazi ambayo nampatia kama ilivyokuwa zamani alivyokuwa anafanya kwa muda mwafaka. Na hivi hizi dawa ambazo naziona hapa ni kwa ajili yake, nataka kumwongeza nguvu. Alidanganya vile mganga Shewinga. Baba yake Samantha alishusha pumzi ndefu kwa sababu uongo aliokuwa ameambiwa na binti yake ulikuwa unafanana kabisa na uongo ambao babu huyu alikuwa anamueleza, na kwa kuwa hajawahi kabisa kumdanganya hata siku moja, baba yake Samantha aliamini kabisa kwamba alichoambiwa na mganga ulikuwa ni ukweli mtupu. Alishusha tena pumzi ndefu na kisha waliendelea tu kutembea kuelekea ndani ya kibanda chake. Naomba uzungumze na mjukuu wako baba. Ukiachilia mbali kupungua kwa nguvu zake, lakini pia siku hizi amekuwa ni mzembe sana kwenye kazi. Hafanyi kabisa kazi ambayo unamtuma na badala yake anaendekeza tu ujinga ujinga tu. Hata ujio wangu hapa ukawa heri kabisa, kwa sababu kuna jambo amelifanya na yeye mwenyewe analijua. Ni kwa sababu ya heshima yako tu mzee wangu, na ndio maana nimeamua kumsamehe, lakini kama akirudia tena tusilaumiane. Alizungumza vile babake Samantha, na huku alikuwa amekaa kwenye kiti cha miguu mitatu ndani ya kibanda hicho cha mganga, na alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Samantha mjukuu wangu, kwani umemfanya kitu gani baba yako? Aliuliza pale mganga, na huku alikuwa anajifanya kama hajui chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Samantha ambaye huyu muda wote alikuwa amekaa tu kimya, hofu yake kubwa ilikuwa imeutawala tu moyo wake. Alishusha pumzi ndefu na badala ya kueleza kile ambacho alikuwa ameulizwa, alianza kulia tu na kumwomba babake amsamehe. Mweleze baba yako alichokifanya. Kulia hakuwezi kusaidia chochote kile, alisisitiza vile babake na Samantha, lakini binti yake hakuwa tayari kabisa kueleza chochote kile. Ikabidi sasa yeye ndio aanze kumweleza mganga kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Na kwa kuwa tayari walikuwa wameshakula njama, mzee Shewinga naye akajifanya alikuwa anashtuka kwelikweli kusikia kwamba eti Samantha alikuwa amemtorosha mtu aliyekuwa ameandaliwa kwa ajili ya kafara. Ni makosa makubwa sana uliyofanya mjukuu wangu. Baba yako ana kila sababu ya kukasirika kwa sababu umemkosea sana, alizungumza vile mganga Shewinga.
Aliacha hata kuchambua dawa na kuendelea kumsema Samantha. Na kwa jinsi walivyokuwa wamepangilia vyema kabisa njama zao, haikuwa ni rahisi kabisa kwa mzee huyo kushtukia chochote kile. Samantha alikuwa amejinamia tu muda wote na huku alikuwa analazimisha machozi ya uongo. Ilibidi sasa babake asubiria mpaka binti yake huyo amalize kushughulikiwa na mganga Shiwinga. Alipomaliza sasa alimtaka waongozane wote kurudi Dar es Salaam nyumbani kwao. Kwa jinsi alivyokuwa amembana, Samantha alishindwa kabisa jinsi ya kumtoroka baba yake. Aliondoka kwa shingo upande tu na huku alikuwa anajiapiza kwamba ni lazima atarudi tena kuja kumfuata Edmund hata iwe vipi. Hatimaye sasa msafara wa magari mawili ulianza safari ya kurejea Dar es Salaam. Samantha alikuwa amepanda kwenye gari ambalo alikuwa anaendesha baba yake na dereva wao sasa alikuwa anaendesha gari la Samantha. Mganga Shiwinga aliwasindikiza kwa macho mpaka alipopotelea kabisa kwenye upeo wa macho yake. Haraka haraka akaacha kila kitu ambacho alikuwa anafanya na kukimbilia nyuma ya nyumba yake. Alipotelea vichakani. Edmund aliendelea tu kukaa kwenye pango ambalo alikuwa amefichwa na mganga Shiwinga. Hofu kubwa ilikuwa imetanda ndani ya moyo wake tu. Maelezo aliyokuwa amepewa na Samantha kuhusu kilichomtokea usiku uliopita yalifanya jihisi maisha yake yapo kwenye hatari kubwa mno. Akiwa bado tu amezama kwenye dimbwi la mawazo ndani ya pango ambalo lilikuwa na giza totoro, alisikia vishindo vya mtu aliyekuwa anakuja mbio mbio. Hofu ilikuwa inazidi kumwongezeka zaidi. Alikuwa anahisi huenda babake Samantha alikuwa ameshtukia mchezo na sasa alikuwa anakuja kummaliza yeye mwenyewe. Je, ni kitu gani kitaendelea? Simulizi yetu nzuri inaitwa Katika Penzi na Wakala wa Shetani. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya 3.